We have been speaking about the new season which we are at now.
Tumekuwa tukizungumza kuhusu majira mapya ambayo tupo ndani yake.
And I said that the church is already in a new season.
Na tukasema ya kwamba kanisa lipo katika majira mapya.
And the church has entered to a new window.
Na kanisa limeingia katika dirisha.
And the dispensation of 40 years are at hand now.
Na kipindi cha miaka 40 kimekaribia kuisha.
It has already started.
Tayari kimeanza.
Because we ended the 40 years 31st of December.
Maana tulimaliza miaka 40 tarehe 31 Disemba.
So we are in a new season, a new dispensation.
Kwa hiyo tupo katika majira mapya, yani kipindi kipya, na ni kazi yako kama Mkristo kuinuka
And it is your work as a Christian to rise up and to tell the Holy Spirit to help you to understand.
na kumwambia Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa.
So last Sunday, we spoke about one of the principles that you need.
Kwa hiyo Jumapili iliyopita tulizungumza kuhusu kanuni moja ambayo unahitaji.
And we talked about the blood of Jesus.
Na tukazungumza kuhusu damu ya Yesu.
And we said that if there is anything that you need,
Na tukasema ya kwamba kama kuna kitu ambacho unahitaji ni damu.
it is the blood. That every single day you ought to know that it is only the blood of Jesus that can help you.
Ya kwamba kila siku itwapo leo unahitaji kujua ya kwamba ni damu tu ya Yesu ambayo inaweza kukusaidia.
Joshua chapter 1,
Yoshua 1,
verse 1.
Yoshua 1:1.
After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' aide, Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites.
Yoshua 1:1. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, narudia, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
The children of Israel have entered to a new season.
Wana wa Israeli wameingia katika majira mapya.
And Moses, their leader, has died.
Na Musa kiongozi wao amefariki.
And they have mourned for Moses
Na wameomboleza Musa kwa siku 30.
for 30 days. And so that season is over.
Na kwa hiyo hayo majira yamekwisha.
When a particular season is over
Majira fulani yanapokwisha katika maisha yako,
in your life, God will always speak.
Mungu kila wakati atanena.
God is speaking
Mungu ananena hata sasa,
even now, because God always speaks.
kwa sababu Mungu kila wakati anazungumza.
He will never reach a point and never keep quiet.
Hatawahi fika mahali na anyamaze.
He will always direct his people.
Kila wakati atawaelekeza watu wake.
So Moses is dead.
Kwa hiyo Musa amefariki.
But even the death of Moses was not supposed to stop them
Lakini hata kifo cha Musa hakikuwa kiwazuie
from where they were going.
kutoenda kule walikuwa wanaenda.
And God says to Joshua,
Na Mungu akamwambia Yoshua,
the time of mourning is over.
wakati wa kuomboleza umekwisha.
And that's what the Lord is telling somebody in this house.
Na hivyo ndivyo Bwana anamwambia mtu katika nyumba hii,
That the time of mourning is over.
ya kwamba wakati wa kuomboleza umekwisha.
So when that season comes to an end,
Hayo majira yanapofika mwisho,
you must be ready to listen.
lazima uwe tayari kusikiza.
Because when a season is over, it means it is the beginning of another new season.
Maana majira yanapokwisha inamaanisha ni mwanzo wa majira mengine.
There is never a vacuum in the kingdom.
Hakuwezi kuwa na utupu katika ufalme.
Never lie to yourself.
Usije ukajidanganya
There will be a vacuum in any place.
ya kwamba kutakuwa na utupu mahali fulani.
When God is bringing a season to an end,
Mungu anapoleta majira ifike mwisho,
He's already prepared somebody else.
tayari anaandaa mtu mwingine.
So God had prepared Joshua.
Kwa hiyo Mungu alikuwa amemwandaa Yoshua.
When Moses was alive,
Musa alipokuwa hai,
Joshua was his attendant.
Yoshua alikuwa mtumishi wake.
That tells you that Joshua had gone through the training.
Hivyo ni kukwambia kwamba Yoshua alikuwa amepitia maandalizi.
May I say to us, God will never pick you from nowhere.
Niseme hivi kwetu, Mungu hatowahi kutoa tu kutoka popote.
He will pick you from somewhere.
Atakutoa kutoka mahali.
When you read the story of David, he's not picked from nowhere.
Unaposoma hadithi ya Daudi, yeye hakutolewa tu popote.
He is picked from shepherding the flock of his father.
Alitolewa alipokuwa analinda kundi la kondoo wa baba yake.
When God to pick Moses, he did not pick him from nowhere.
Mungu alipoenda kumchukua Musa, hakumchukua tu kutoka popote.
He picked him from when he was shepherding the flock of Jethro.
Alimtoa alipokuwa analinda kundi la Yethro.
I want to ask you a question.
Nataka nikuulize swali.
Where have you been?
Umekuwa wapi?
The season of training.
Majira ya maandalizi.
Did you accept to be trained?
Je, ulikubali kuandaliwa?
Or you are just there bargaining?
Ama uko hapo tu unajadiliana?
All you were
Ama ulikuwa
there bargaining, murmuring and complaining.
hapo tu ukijadili, ukilalamika na kunungunika?
Because the people that are entering to the new season
Maana watu ambao wanaingia katika majira mapya
are the people who accepted training.
ni watu ambao walikubali kuandaliwa.
He's not going to pick anybody from nowhere.
Hatamchukua mtu kutoka tu popote.
You must be coming from somewhere.
Lazima uwe unatokea mahali.
So he said to Joshua, Moses, my servant, is dead.
Akamwambia Yoshua, Musa mtumishi wangu amefariki.
Now then,
Sasa
you and all these people.
wewe na watu hawa wote.
That word now means there is no time to waste.
Hilo jina sasa linamaanisha kwamba hakuna muda wa kupoteza.
That word now means
Hilo neno sasa linamaanisha
that there is urgency.
ya kwamba kuna uharaka.
Now means there is no time to waste.
Sasa ni kumaanisha hakuna muda wa kupoteza.
He says unto Joshua, now then, you and all these people.
Akamwambia Yoshua, sasa nyie na watu hawa wote.
It was not only Joshua.
Haikuwa Yoshua peke yake.
It was Joshua and the children of Israel.
Ilikuwa ni Yoshua na wana wa Israeli.
And he said to Joshua, get ready to cross the Jordan River
Na anamwambia Yoshua, jiandaeni kuvuka mto wa Yordani
in the land I am about to give to them,
katika nchi ambayo ninataka kuwapa wana wa Israeli.
to the Israelites. Not everyone, but to the chosen people.
Sio kila mtu, lakini kwa watu waliochaguliwa.
Get ready.
Jiandaeni.
What does the word to be ready means?
Kuwa tayari kuna maanisha nini?
Number one is to be prepared.
Jambo la kwanza ni kuandaliwa.
Number two, to be ready is to be equipped.
Jambo la pili, kuwa tayari ni kutayarishwa, kuandaliwa.
To be equipped.
Kuandaliwa.
To be equipped. To be ready
Kuwa tayari
is to be prepared.
ni kuandaliwa.
Kujiandaa.
Ni kujiandaa. Asante.
If we are saying we want to go to Nairobi,
Kama tunasema tunataka kwenda Nairobi,
then we are going to be ready.
basi tutakuwa tayari.
Number one, we shall prepare.
Jambo la kwanza tutajiandaa.
There are so many ways to prepare.
Kuna njia nyingi za kujiandaa.
Some of us, we will go to change clothes.
Wengine wetu tutaenda kubadilisha mavazi.
Some of us will go to take a shower.
Wengine tutaenda kuoga.
Some of us, we will go to change.
Wengine tutaenda kubadilisha.
To be prepared.
Kuandaliwa.
To check even whether we have fare to go to Nairobi.
Na hata kuangalia kama tuna nauli ya kwenda Nairobi.
You have to be prepared.
Lazima ujiandae.
You can fast for 40 days,
Unaweza kufunga siku 40,
but totally doing nothing.
lakini bila kufanya chochote.
Yes, you are preparing,
Ndio unajiandaa,
but you are not getting ready.
lakini hauwi tayari.
There was one time we had a conference in Uganda.
Kulikuwa na wakati mmoja tukawa na kongamano Uganda.
I was invited to go to preach to Tororo.
Nikawa nimealikwa niende nihubiri Tororo.
And I had carried some few people from here.
Na nikawa nimebeba watu wachache kutoka hapa.
And the meetings were starting at 4 p.m.
Na mikutano ilikuwa inaanza saa 10 jioni.
And I told them,
Nikawaambia
we have to be in the church before 4.
lazima tuwe tayari lazima tuwe kanisani kabla ya saa 10.
So when the car came,
Kwa hiyo gari lilipokuja,
the people who have been in the house the whole day,
watu ambao wamekuwa kwa nyumba siku mzima
they are not ready.
hawayuko tayari.
They are just running to the toilet, coming back, saying, let me go and comb my hair.
Yaani wanakimbia chooni, wanarudi. Wanasema wacha niende nichane nywele.
And because it was me who was the preacher,
Kwa sababu ilikuwa ni mimi ndio mhubiri, nikamwambia dereva, tafadhali twende,
I told the driver, please, let's go. And we left them.
na tukawaacha.
So later they are coming late.
Sasa baadaye wanaja wamechelewa.
After 45 minutes,
Baada ya dakika 45
they are very angry.
wamekasirika sana.
They are very bitter
Yaani wana hasira maana waliachwa.
because they were left. Look at your neighbor, tell your neighbor, if you don't get ready,
Mwangalie jirani yako, mwambie usipojiandaa,
please don't get annoyed.
tafadhali usikasirike.
I rise up on your feet and tell 3-4 people, in this season, if you don't get ready, if you don't get prepared, do not get annoyed.
Inuka kwa miguu yako. Waambie watu watatu wanne, katika majira haya usipokuwa tayari, usipojiandaa, usikasirike, usiwe na machungu, maana hakuna mtu atakuandaa.
Do not get bitter, because nobody is going to prepare you. Sit down.
Keti.
You see, some of us, we are waiting for the Holy Spirit to do everything.
Wengine tunamsubiria Roho Mtakatifu afanye kila kitu.
You want the Holy Spirit to prepare you?
Unataka Roho Mtakatifu akuandae?
When you see that word, get ready,
Unapoona hilo neno kuwa tayari, andika kwa daftari lako.
write in your notebook, there is set time.
Kuna wakati umetengwa.
There is a set time.
Kuna wakati umetengwa.
And nobody is going to know for you the set time,
Na hakuna mtu atakujulia muda uliotengwa,
because the Holy Spirit is in you.
maana Roho Mtakatifu yupo ndani yako.
And you will not say, I'm not understanding.
Na utasema ya kwamba hauelewi,
And you are not going to say, I don't know.
na utasema ya kwamba haujui, na utasema ya kwamba haukujua,
And you will not say, I didn't know. Because the Holy Spirit is in you.
maana Roho Mtakatifu yupo ndani yako, yule ambaye hutusaidia
The one who helps us. Getting ready.
kuwa tayari.
Number 2, you must be equipped.
Jambo la pili,
You must look for that word. We can't jump.
lazima uwe na vifaa.
Yes. You must be equipped.
Lazima uwe na vifaa.
If you're going to get ready for this season,
Kama utakuwa tayari kwa ajili ya majira haya,
you must equip yourself
lazima uwe na vifaa kwa ajili ya majira.
for the season. You see, like some of us here, we knew we were coming to the mountain.
Kama wengine wetu hapa tulijua ya kwamba tunakuja mlimani, lakini hatuna vifaa, hatuna Biblia, hatuna kitabu, hatuna kalamu, yani tupo tu pale.
But we are not equipped. We don't have a Bible. We don't have a book. We don't have a pen. We are just there. And if God is going to speak to you for 3 days
Na kama Mungu atakuzungumzia siku 3
and give you messages, after 2 days, you will not be remembering anything.
na akupe ujumbe, baada ya siku 2 hautakuwa unakumbuka chochote.
How can we leave this place and we are going to Nairobi when we don't have fare?
Je, tunaweza tokaje mahali hapa na tunaenda Nairobi wakati hatuna nauli?
How are we going to prepare
Je, tutajiandaa namna gani kwenda Mombasa na hatuna tiketi ya ndege?
to go to Mombasa and we don't have an air ticket? We have not equipped ourselves.
Hatuna vifaa,
We are living here in Nairobi.
Tunaishi hapa Nairobi, tunaenda Mombasa, mahali ambapo kuna joto sana,
We are moving to Mombasa, where it is very hot. Where you will not need your suit.
mahali ambapo hautahitaji suti lako, hautahitaji koti lako kule.
You will not need your coat there. In other words, you will need to equip yourself
Kwa maneno mengine, utahitaji kuwa na vifaa vinavyostahili na mavazi inayostahili
with the right clothes for that climate.
kwa ajili ya hiyo hali ya anga. Huko hawezi enda kuvaa gumboots.
Even when you are building, ask Martin, he will tell you it's very, it's very hot.
Hata wakati unajenga kuna joto sana.
Ask Warakisama, it is very hot. You must equip yourself.
Lazima uwe na vifaa.
So this season that we have entered to, it is your work to equip yourself.
Kwa hiyo majira haya ambayo tumeingia, ni kazi yako kujiandaa na vifaa,
Yeah. To be ready.
kuwa tayari.
Number 3
Jambo la tatu
is to will to act
ni kutaka kutenda
to that situation effectively.
kwa hiyo hali kikamilifu.
To be ready, it means to start willing
Kuwa tayari kumaanisha kuanza kutaka
to act, to respond
kutenda, yani kuwajibika
on that situation effectively.
kwa ile hali kikamilifu,
That no one is going to force you.
ya kwamba hakuna mtu atakulazimisha.
Joshua,
Yoshua,
you and the children of Israel,
wewe na wana wa Israeli jiandaeni.
get ready. You must be willing
Lazima utake kusonga,
to move, because I am going to give to the children of Israel
maana nitawapa wana wa Israeli
the land that I promised to them.
nchi ambayo niliwaahidi.
It is my prayer for you this day
Ni maombi yangu kwako leo hii
that you will change your attitude
ya kwamba utabadilisha nia yako
and start to prepare yourself
na uanze kujiandaa
to move.
kusonga.
Our God is a moving God.
Mungu wetu ni Mungu anayesonga.
He moves with the people that are moving.
Huwa anasonga na watu ambao wanasonga.
God is not an author of confusion.
Mungu sio mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
He will not just tell you move.
Hata kwambia tu songa,
He will give you instructions.
atakupa maelekezo.
He starts to instruct Joshua.
Anaanza kumwelekeza Yoshua.
And it is your work in the beginning of this year
Na ni kazi yako mwanzo wa mwaka huu
to change your prayers and start to tell the Lord,
kubadilisha maombi yako na uanze kumwambia Bwana,
instruct me.
nielekeze.
You don't want to come to the end of 2026
Hautaki kufika mwisho wa mwaka huu
having not moved anywhere.
kama haujaenda popote.
Because if you are going to move,
Maana kama utasonga,
you must be ready to listen to instructions.
lazima uwe tayari kusikiza maelekezo.
Okay. You must be ready to listen to instructions.
Lazima uwe tayari kusikiza maelekezo,
Because every new season
kwa sababu kila majira mapya huja na maelekezo.
comes with instructions. Now, you are here praying.
Uko hapa unaomba, ni mwanzo wa mwaka.
It is the beginning of the year. Are you commanding God?
Je, unamwamrisha Mungu?
Are you praying for your prayer items?
Je, unaombea yale mambo unatakiwa kuyaombea?
Or are you asking God
Ama unamuuliza Mungu
what you are supposed to do in this new season?
kile ambacho unatakiwa kufanya katika majira haya mapya?
Are you praying for your prayer items?
Je, unaombea yale mambo yako
Or are you asking God, what are the instructions of the new season that you are in?
ama unamuuliza Mungu maelekezo ni yapi ya majira mapya ambayo wewe upo?
Get ready to close the Jordan.
Jiandae kuvuka Yordani.
What are the things that makes people not to get ready?
Ni mambo yapi ambayo huwafanya watu wasiwe tayari?
Because according to God,
Sababu kulingana na Mungu
we are already in a new season.
tupo katika majira mapya.
What hinders people
Kile ambacho huwazuia watu
not to enter?
wasiingie.
Number one,
Jambo la kwanza,
lack of strength.
kukosa nguvu.
Yeah. Sometimes you feel in your inner man
Wakati mwingine unahisi katika mtu wako wa ndani
that you have no strength.
ya kwamba hauna nguvu.
That spiritual strength,
Hiyo nguvu ya kiroho,
that strength that makes you to rise up,
hiyo nguvu ambayo hukufanya uinuke,
you feel it is not there.
unahisi haipo pale.
And verse 6, the Lord said to Joshua,
Na mstari wa 6 Mungu anamwambia Yoshua,
be strong.
uwe hodari,
If you're going to close
iwapo utavuka
and go to the place the Lord God is going to give to you,
na uende katika mahali ambapo Bwana anakupa,
you must fight.
lazima upambane,
You must be a fighter.
lazima uwe mpiganaji
And fight that spirit
na upigane na hiyo roho
that is taking your inner strength.
ambayo inachukua nguvu zako za ndani.
Remember, Moses is already dead.
Kumbuka Musa tayari amekufa.
Joshua is mourning.
Yoshua anaomboleza.
The children of Israel are mourning.
Wana wa Israeli wanaomboleza.
When you are mourning,
Unapoomboleza
there is no inner strength.
hakuna ile nguvu ya ndani.
But God now comes and says,
Lakini Mungu sasa yuaja na kusema
the season is over.
majira yameisha.
In other words, God is saying, you must put a full stop
Kwa maneno mengine Mungu anasema lazima uweke kikomo kwa majira ambayo ulikuwa,
to the season which you were in, because that season is over.
maana yale majira yamekwisha.
If you continue mourning,
Ukiendelea kuomboleza
you will be wrongly positioned.
utakuwa katika nafasi ambayo hustahili kuwa.
You will disposition yourself.
Utajitoa katika nafasi.
We mourn because of the things that have happened.
Tunaombolezaga kwa ajili ya mambo ambayo yamefanyika.
We mourn because we don't even understand what to do next.
Tunaomboleza maana hatujui hata kile ambacho tunatakiwa kufanya.
We mourn because we are even fearing.
Tunaomboleza kwa sababu hata tunaogopa.
We have so many questions.
Tuna maswali mengi.
From here, what are we supposed to do?
Kutoka hapa tunatakiwa kufanyaje?
But the Lord says to Joshua, you must be strong.
Lakini Bwana anamwambia Yoshua, lazima uwe hodari.
And it is my prayer this day
Na ni maombi yangu leo hii
that the Holy Spirit of the living God
ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu aishi atamwaga juu yetu.
will pour upon us. He will pour upon us.
Atamwaga juu yetu.
He will pour upon us.
Atamwaga juu yetu.
He will pour upon us.
Atamwaga juu yetu.
He will pour upon us.
Atamwaga juu yetu
That spirit of boldness.
huyo roho wa uhodari.
Because nobody is going to come to fight for you.
Maana hakuna mtu atakuja kukupigania.
You must be strong.
Lazima uwe hodari.
I pray for somebody who is in this house this day,
Ninaombea mtu ambaye yupo kwa nyumba hii leo, ambaye anahisi mnyonge.
who is feeling very weak. I release the strength of God.
Naachilia nguvu za Bwana.
I release the strength of God.
Naachilia nguvu za Bwana.
I release the strength of God.
Naachilia nguvu za Bwana.
I release the strength of God.
Naachilia nguvu za Bwana.
This new year, you cannot afford.
Mwaka huu mpya,
You cannot afford just to be there.
hawezi kudumu kuwa tu pale, kuwa tu pale.
Just to be there. You are called for great destiny.
Umeitwa kwa ajili ya hatima kubwa.
The Lord said to Joshua, you cannot continue mourning.
Bwana akamwambia Yoshua, hauwezi kuendelea kuomboleza.
Moses is dead.
Musa amefariki
And Moses is not going to come to life again.
na Musa haji hai tena.
That season of Moses is over.
Hayo majira ya Musa yamekwisha.
And I can see Joshua asking himself so many questions.
Na ninamuona Yoshua akijiuliza maswali mengi.
Will the children of Israel accept me?
Je, wana wa Israeli watanikubali?
I've never been their leader.
Sijawahi kuwa kiongozi wao.
And I know somebody in this house is asking,
Na najua mtu kwa nyumba hii yuauliza, Mungu, naweza kusikia kile ambacho nakisema, lakini je, watu watanikubali?
God, I can hear what you are saying, but will people accept me? Will they recognize me?
Je, watanitambua?
Can I be able to handle that business?
Je, ninaweza kufanya ile biashara?
Can I be able to handle that ministry?
Je, naweza kushughulikia ile huduma?
I have never been there.
Sijawahi kuwa pale.
I am used to seeing Moses leading us.
Nimezoea kumwona Musa akituongoza.
I am used to following Moses.
Nimezoea kumfuata Musa.
Be strong
Kuwa hodari
and be courageous.
na ujasiri.
Be strong
Uwe hodari
and be courageous.
na mjasiri.
You must be courageous.
Lazima uwe mjasiri.
You must be a fighter.
Lazima uwe mpiganaji.
The Bible says very clearly,
Biblia inasema vizuri sana,
since the time of John the Baptist
tangia wakati wa Yohana Mbatizaji
until today,
hadi leo,
the kingdom of the Lord suffereth violence,
ufalme wa Mungu ni wa kupambaniwa,
and the violent take it by force.
na wanaopambana wanachukua kwa nguvu.
Rise up on your feet and tell 3-4 people.
Inuka kwa miguu yako, ambia watu watatu wanne. Mwaka 2026, upende usipende, lazima uwe mpiganaji.
2026, whether you like it or not, you must be a fighter. You must be a fighter.
Lazima uwe mpiganaji. Mwaka 2026 lazima uwe mpiganaji.
2026, you must be a fighter. I told you to tell 3-4 people, not one person.
Uambie watu watatu wanne, sio mtu mmoja.
You must be a fighter.
Lazima uwe mpiganaji.
Ooh. You must be a fighter.
Lazima uwe mpiganaji.
You must be courageous.
Lazima uwe mjasiri.
When you hear the Lord telling you you must be courageous,
Unapomsikia Mungu akisema lazima uwe mjasiri, tafadhali elewa, kutakuwa na vita kila mahali.
please understand there will be battles everywhere. Tell your neighbor there will be battles everywhere.
Mwambie jirani kutakuwa na vita kila mahali.
Tell your neighbor, my neighbor, there will be battles everywhere.
Mwambie jirani, jirani, kutakuwa na vita kila mahali.
You need to be courageous.
Unahitaji kuwa mjasiri.
You need to be courageous.
Unahitaji kuwa mjasiri.
Somebody say hallelujah.
Sema hallelujah.
Somebody say hallelujah.
Sema hallelujah.
Somebody say hallelujah.
Sema hallelujah.
Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. May the Lord give you
Bwana akupe
a spirit of a fighter.
roho wa mpiganaji.
May the Lord give you a spirit of a fighter.
Bwana akupe roho wa mpiganaji.
David would not have fought Goliath
Daudi hangepigana na Goliati kama hangekuwa na ujasiri.
if he was not courageous. Because even his brother Eliab, he's asking him, what have you come to do here?
Maana hata ndugu yake Eliabu anamuuliza, umekuja kufanya nini hapa?
Even Goliath is asking, why are you bringing just a mere boy?
Hata Goliati anauliza, kwa nini unaleta tu kijana?
Even Saul is asking, how can you go to fight
Hata Sauli yuauliza, unaweza endaje kupigana
somebody who is bigger than you, a giant?
mtu ambaye ni kubwa, yani lijitu?
But David stood and said, one day I was shepherding the flock of my father, and a bear came.
Lakini Daudi akasimama na kusema, siku moja nilikuwa nalinda kundi za baba yangu, na mbweha akaja, nikampiga, nikaliua.
I struck it, I killed it. And the lion came, I struck it, and I killed it.
Na simba akaja, nikaipiga na nikaiua.
Who is this uncircumcised Philistine?
Yani huyu ni nani? Mfilisti ambaye hajatahiri.
David refused to be put down.
Daudi akakataa kuwekwa chini.
Fighters do not listen to what people are saying.
Wapiganaji hawasikizagi kile ambacho Bwana watu wanakisema. Jamani, andika hivyo.
Write that. Fighters, sit down.
Wapiganaji keti,
They do not give their ears
hawapatianagi masikio yao
Ooh. To the people around them.
kwa watu ambao wako karibu nao.
We call it
Tunaita
the battle of the environment.
vita vya mazingira.
The people around you.
Watu ambao wamekuzunguka.
Joshua,
Yoshua,
be strong.
kuwa hodari na uwe na ushujaa.
Be very courageous. Tondu andu no arĩa amwe.
Maana watu ni wale wale.
Ngai nĩ amenyaga.
Mungu alikuwa anajua.
No mekũria Joshua,
Watamuuliza Yoshua,
we nawe nũ ũragũtuire mũnene witũ?
na wewe nani aliyekufanya mkubwa wetu?
But But Joshua had been given an anointing of a fighter.
Lakini Yoshua alikuwa amepatiwa upako wa mpiganaji.
He was the one to fight for the children of Israel.
Alikuwa ndio yeye anapigania wana wa Israeli.
He was not like Moses.
Hakuwa kama Musa.
Moses was a deliverer.
Musa alikuwa mkombozi.
Joshua was a fighter.
Yoshua alikuwa mpiganaji.
There were so many nations ahead of them.
Kulikuwa na mataifa mengi mbele yao.
They had to fight all those nations
Ilibidi wapigane na yale mataifa yote
for them to go to the promised land.
ili wafike katika nchi ya ahadi.
What hinders people not to enter?
Kile ambacho ama ni nini huzuia watu wasiingie?
Lack of strength,
Kukosa nguvu
to be fearful,
na kuwa na woga na kuvunjika moyo.
to be discouraged. Number three,
Jambo la tatu,
he says to Joshua,
akamwambia Yoshua,
be careful to obey.
yani wewe umakinike kutii.
Be careful to obey.
Umakinike kutii.
What is to be careful?
Kumakinika ni nini?
Is to pay close attention.
Ni kuwa na ule mtazamo wa ukaribu.
To be careful
Kumakinika
is to pay close attention.
ni kuwa ama kuwa na mtazamo wa ukaribu.
What is to be careful?
Kumakinika ni nini?
It is to act with caution,
Ni kufanya kazi, kutenda ukiwa na,
not to make mistakes.
usifanye kosa.
Act with caution,
Kutenda au ukijihadhari,
not to make mistakes.
usifanye kosa.
What is to be careful?
Yaani kumakinika ni nini?
Is to be mindful of what you are doing.
Ni kumakinika kile ambacho unakifanya.
Joshua,
Yoshua,
you must be careful
lazima umakinike
to obey all the laws my servant Moses gave you.
kutii sheria zote mtumishi wangu Musa alikupa.
What makes people not to enter?
Ni nini hufanya watu wasiingie?
Sometimes we are never careful.
Wakati mwingine hatuagi makini.
You just do anything.
Tunafanyaga tu chochote.
You just speak anything.
Unaongea tu chochote.
You just don't care.
Hata haujali.
One man had an opportunity
Mtu mmoja akawa na nafasi,
because God had opened a connection to him to have a business partner.
maana Mungu alikuwa amemfungulia unganiko yeye kuwa na mfanyibiashara pamoja naye.
And that man was coming from America.
Na yule mtu alikuwa anatokea Marekani.
And the person who he was to co-work together with him
Na yule mtu ambaye walikuwa watende kazi pamoja naye alikuwa Kenya.
was in Kenya. He was a brother.
Alikuwa ndugu.
He has been praying, fasting and praying.
Akawa ameomba, anafunga na kuomba, Mungu niunganishe, Mungu niunganishe, Mungu niunganishe.
God connect me. God connect me. God connect me. Then this man was brought by God.
Huyu mtu akaletwa na Mungu
After coming to serve in Kenya,
baada ya kuja kutumika Kenya, na huyu mtu alikuwa ni dereva wake.
and this young man was his driver. There was a great conference.
Kulikuwa na kongamano kubwa.
So this young man was a driver
Huyu kijana akawa ni dereva wake akibeba huyu mzungu,
carrying this white man. And this man loved this young man.
na huyu mtu akapenda huyu kijana.
And when he went back, he called their pastor and said, I was looking for a business partner, somebody who I can trust.
Na aliporudi akamuita mchungaji wao, akamwambia, nilikuwa natafuta mfanyabiashara, mtu ambaye naweza kumwaminia, na dereva uliyenipa ninaona ni mtu mwaminifu, ni mtu mzuri.
But the driver you gave me, I see he's an honest man. He is a good man. I'll be coming to see this young man so that we can start a business.
Nitakuja kuona huyu kijana ili tuanze biashara.
And the young man was told, I'll come this day
Yule kijana akaambiwa, nitakuja siku hii
and we shall be meeting this day.
na tutakutana siku hii.
The young man was asked,
Yule kijana akaulizwa, unataka tukutane saa ngapi?
"What time do you want us to meet?" He said 8 a.m.
Akasema saa 2 asubuhi.
And the white man said, "No.
Yule mzungu akasema hapana, tukutane saa 4.
Let's meet at 10. Let me give you 2 hours."
Wacha nikupe masaa mawili.
And the man said, "It's okay."
Na yule mtu akasema ni sawa.
The white man came the earlier day,
Yule mzungu akaja siku iliyofuata, akaenda hotelini akisubiri siku iliyofuata kukutana na yule kijana dereva.
went to his hotel, waiting for the next day to meet the young driver. They are meeting at 10.
Wanakutana saa 4, yani saa 4
Quarter to 10, the Mzungu is seated in the hotel.
wa mzungu ameketi pale hotelini
It is 10 a.m.
ni saa 4, yule dereva kijana bado hajaja.
The young driver has not yet come. Quarter past, the young driver has not come.
Yani imepita dakika 15, yule kijana bado hajaja.
Half an hour, 10:30,
Yani ni saa nusu, yani saa nne unusu,
the driver has not come.
kijana bado hajaja.
And the Mzungu is wondering,
Na yule mzungu anashangaa,
is this young man still coming?
je, huyu kijana bado anakuja?
So when the young man showed up,
Kwa hiyo yule kijana alipokuja,
he came directly to the Mzungu
akaja kwa mzungu moja kwa moja na anamwambia habari ya asubuhi.
and saying, "Good morning." And the young man, the Mzungu removed his hand.
Yule mzungu akaondoa mkono wake,
He said, "It's not a good morning."
akasema sio asubuhi njema.
He asked him, "It is 1 month since we planned
Akamuuliza, yani ni mwezi mmoja tangia tulipopanga ya kwamba tutakutana saa 4.
that we shall meet at 10 a.m. Why didn't you tell me that you live far away?
Kwa nini hukuniambia ya kwamba unaishi mbali, nikulipie chumba ili usichelewe?
I pay a room for you so that you will not be late. Why couldn't you travel yesterday and sleep in your car and wait for 9:30?"
Kwa nini haungesafiri jana na ulale garini mwako na usubiri saa 3:30?
And the Mzungu said, "If you cannot be entrusted with time,
Yule mzungu akasema, kama hauwezi kuaminiwa na wakati,
how can I entrust you with my 100 million?"
nitakuaminije na milioni 100 yangu?
Look at your neighbor, tell your neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
gũthioma ti kũiganu.
kunena kwa ndimi hakujatosha.
You see, the biggest problem with us is what?
Tatizo kubwa na sisi ni,
Sharama shikaramayanda rabazaya. Rasuka ya ramazika yanda rabayanda. Yeah. Tell your neighbor, gũthioma ti kũiganu ũrĩa.
mwambie jirani, kunena kwa ndimi hakujatosha.
Rũgama na magũrũ maku ũmwĩre ũrĩa.
Simama kwa miguu yako, mwambie
Gũthioma ti kũiganu.
kunena kwa ndimi hakujatosha.
Ah. Tell another neighbor ũrĩa we.
Mwambie jirani mwingine, kunena kwa ndimi hakujatosha.
Eh? Gũthioma ti kũiganu. Eh? The people who work here, they know I am a timekeeper.
Watu ambao hufanya kazi hapa wanajua mimi huweka wakati, na watenda kazi wote hapa hakuna mtu anajua muda.
And all the workers here, nobody knows time. Yeah. I keep complaining.
Mimi hulalamika, nasemaga ni dakika 3 imepita saa 1.
I keep saying, it is 3 minutes past 7. Who is reading the service?
Ni nani anaongoza ibada?
Hey, mom, nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ. I keep asking.
Ninauliza,
The service is at 3.
ibada ni saa 9.
It is 2 minutes past 9, past 3.
Ni saa 9 imepita dakika 2.
Who is reading the service?
Ni nani anaongoza ibada?
Nĩguo ndĩrekĩra.
Ni nguo ninavaa.
Sit down.
Keti.
Joshua,
Joshua,
the season that you are in,
majira ambayo upo ndani,
you must not only be strong,
sio tu uwe hodari,
you must not only be courageous, you must also be careful.
sio tu uwe mjasiri, pia lazima umakinike.
Yeah, be careful.
Umakinike.
Be careful.
Umakinike.
Some of us, in the season that you are in, you must be careful of the people around you.
Wengine wetu katika majira ambayo upo ndani, lazima umakinike na watu ambao wamekuzingira.
Who will be your friends this season?
Ni nani watakuwa marafiki wako majira haya?
Who will you be eating with this season?
Utakuwa unakula na kina nani majira haya?
Because the Bible says,
Maana Biblia inasema
wĩmenyagĩrĩre andũ.
jichunge watu.
Kiugo kĩa Ngai gĩtiugaga wĩmenyerere caitani.
Neno la Mungu alisemi ya kwamba ujichunge na shetani.
Kiugaga wĩmenyagĩrĩre andũ.
Neno la Mungu linasema kwamba ujichunge, ujihadhari na watu.
Beware of men.
Yaani ujihadhari na wanadamu.
Be careful.
Ujihadhari.
When you hear God saying be careful,
Mungu anaposema umakinike,
there are so many things that you are needed to put in order.
Kuna mambo mengi ambayo unahitajika kuweka katika mpangilio.
The Bible says there was one young man,
Biblia inasema kulikuwa na mvulana mmoja,
and the Bible calls him the young prophet,
Hana Biblia inamuita nabii kijana,
who was given an order by God.
ambaye alipatiwa utaratibu na Mungu.
And the Lord said to him, when you go to that land, when you take the message, do not eat,
Na Bwana akamwambia, utakapofika katika nchi ile, utakapopeleka ujumbe, usile
do not drink,
wala usinywe,
do not use the road that you used.
usitumie njia ile ambayo ulitumia.
Amwe aitũ haha ndiũĩ tũgwĩka atĩa.
Wengine wetu hapa sijui tutafanyaje,
Eh? To tũrĩ akoroku mũno.
maana sisi ni walafi sana.
Wathiĩ kũndũ wakora gũkĩrĩo nyama
Ukienda mahali upate wanakula nyama na ulikuwa umefunga, unafungua, unasema utaanza siku nyingine.
na nĩ ũkwĩhingĩte, ũkahingũra, ũkoiga nĩ ũkambĩrĩria rĩngĩ. You need to be very careful.
Unahitaji kumakinika sana.
Some of us here, wacemania na boyfriend mwerũ wĩna gĩkari, akwĩra gakũgũrĩre nyama, ũkoiga ici nĩ ngũciria, nĩ ngũcoka here honoke rĩngĩ.
Wengine wetu hapa, ukikutana na boyfriend mpya ambaye yuna gari, anakwambia aende akakununulie nyama, unasema hizi nitakula, nitatubu baadaye niokoke tena.
Angĩkorwo nĩ ngũheo ngiri 20, ai, nĩ ngũcoka honoke rĩngĩ.
Kama nitapatiwa 20,000 nitaokoka tena.
What you don't understand, you are in a new season.
Kile ambacho haujui, upo katika majira mapya, na unapokosa majira,
And when you miss season, when you miss one season, some of the seasons, they don't come twice.
unapokosa majira moja, majira mengine hayajagi mara mbili.
Some of the seasons, look at your own life.
Majira mengine, angalia maisha yako,
There is somewhere you missed somewhere.
kuna mahali ulikosa mahali,
You were not careful.
haukuwa umemakinika, ukachukulia kwa mzaha
You took it for granted. That mistake you did,
hilo kosa ulilofanya,
that season went.
hayo majira yakapita, ukajiweka, ukapoteza nafasi, ukajitoa kwenye nafasi, ukakuwa mtu ambaye hana maana.
You fixed yourself. You lost the opportunity. You dispositioned yourself. You became irrelevant. Because when we disposition ourselves,
Maana tunapojitoa kwenye nafasi,
let's say somebody is getting married.
wacha tuseme ya kwamba mtu anaolewa, umepata mtu wa kukuoa,
You've gotten a man to marry you. Now, you fail to be careful.
sasa unashindwa kumakinika
The way you were double dealing,
jinsi ulikuwa una mambo
you still continue to double deal.
bado unaendelea kudouble deal.
Just before the wedding,
Yaani kabla tu ya harusi,
the man knows that you are double dealing.
yule mtu anajua ya kwamba una mwanaume mwingine, bado una Kamau na wewe, bado unaongeaga na Kamau.
You still have Kamau with you. You are still communicating with Kamau. That man cancels that wedding.
Huyo mtu anagairi ile harusi,
You lose the opportunity.
unapoteza nafasi,
You become very bitter with him.
unakuwa machungu sana na yeye.
Every pastor you see, "Pastor, pray for me.
Kila mchungaji unayeona, mchungaji niombee, nataka niolewe, mchungaji niombee, nataka niolewe.
I want to get married. Pastor, pray for me. I want to get married." You don't want to do things in the right way.
Hautaki kufanya mambo jinsi inavyostahili, hautaki kutubu, unataka kujifanya.
You don't want to repent. You want to pretend. Be careful.
Makinika,
Be careful of the way you eat.
makinika jinsi, jali jinsi unavyoikula, jali jinsi unavaa.
Be careful of the way you dress. Somebody who is going to be a leader, you must be careful even the way you dress.
Mtu ambaye atakuwa kiongozi lazima uwe umakinike hadi jinsi unavyovaa.
Ti gwĩkĩra nguo ũronwo na gũkũ thutha wĩ thĩ.
Sio kuvaa nguo ambayo inaonyeshana huku nyuma uko uchi.
Ti gũthiaga na gũkũ na wĩ mo. One day,
Siku moja
we were coming with my sons. I don't remember where we were coming from.
tulikuwa tunatoka na wanangu, sikumbuki ni wapi.
I love eating ndoma and ngwaci.
Napenda kula ndoma na ngwashe.
So I found them somewhere on the street.
Kwa hiyo nikapata mahali barabarani, tulikuwa kwa gari tukienda.
We are in the vehicle going. So I told them, Stop the car, I buy ndũma and ngwaci.
Kwa hiyo nikawaambia, Simamisha gari ninunue nduma na ngwaci.
They looked at me.
Wakaniangalia.
They say, Apostle, we do what?
Wakasema, mtume, tufanye nini?
You stop, I buy ndũma.
Usimamishe ninunue nduma.
They asked again, Apostle, don't you know who you are?
Wakauliza tena, mtume, haujui wewe ni nani?
Ũrarũgama kũgũra ndũma haha. Ũinamagĩrĩre haha barabara ũkĩgũra ndũma.
Unasimama hapa barabarani uiname kununua ndoma,
Na gũkũ nĩkuo ũĩkaine ta apostle.
na huku ndiko unajulikana kama mtume.
Reke tũkũinũkie.
Wacha tukupeleke nyumbani, tutakuja kukununulia ndoma, lakini kwa wewe pale hautaenda kununua ndoma.
Nĩ tũgũka gũkũgũrĩra ndũma. But as for you, harĩa ndũgũthiĩ kũgũra ndũma. Tell your neighbor, be careful.
Mwambie jirani, makinika, inuka kwa miguu, waambie watu watatu wanne, lazima umakinike majira haya, lazima ujali, lazima ujali.
Rise up on your feet. Tell 3, 4 people, you must be careful. This season, you must be careful. You must be careful. It is a command.
Yani ni amri.
The Lord commanded Joshua,
Bwana akamwamrisha Yoshua, lazima umakinike.
you must be careful. It is not my Bible.
Sio Biblia yangu, ni Biblia yako ambayo inasema makinika.
It is your Bible that is saying, be careful. Put that verse for us.
Tuwekee hiyo
Joshua chapter 1,
Yoshua 1
where it says be careful.
mahali inasema makinika.
Yeah. 1, 2, 3, 4, read.
Soma.
Amen. Be careful.
Yani
Be Ikarathi. All of us here,
sisi sote hapa
we have the Holy Spirit.
tunaye Roho Mtakatifu.
Work number 1 of the Holy Spirit
Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia.
is to help you. Wathi na kũu ũgetwara ũthiage gũthĩnjwo ũkĩrutagwo mara ũkĩrutagwo mani na ugage ndikũĩ.
Ukienda huko unajipeleka, Roho Mtakatifu yuko wapi?
Where is the Holy Spirit? Eh? It tells you from now.
Ni kukuambia kutoka sasa, kutoka sasa, sio kesho, sio saa 10 asubuhi, kutoka sasa.
From now. Not tomorrow. Not 4 a.m. As from now. Tell your neighbor, as from now.
Mwambie jirani kutoka sasa.
Tell your neighbor from now.
Mwambie jirani kutoka sasa.
Tell your neighbor from now.
Mwambie jirani kutoka sasa.
Tell your neighbor from now.
Kutoka sasa.
Make the Holy Spirit your friend.
Mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako,
Because he will teach you.
maana atakufunza.
Psalms 32 verse 8.
Zaburi 32:8.
Put it on the screen for us. Psalms 32 verse 8.
Zaburi 32:8.
1, 2, 3, read from the screen. I will instruct you.
Nitakufundisha.
God is speaking to David.
Mungu anazungumza na Daudi.
David is the king.
Daudi ni mfalme.
He's saying, I will instruct you.
Anasema kwamba nitakufundisha.
I will not only instruct you, I will also teach you in the way that you should go.
Na sio tu kukufundisha, nitakufunza njia ambayo unatakiwa kuenda.
This new season,
Majira haya mapya,
why do you need the Holy Spirit
kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu?
to instruct you and to teach you?
Kukuelekeza na kukufunza.
It is because you have never been in that season.
Ni kwa sababu haujawahi kuwa katika majira hayo tena.
Write that.
Andika hivyo.
You need the Holy Spirit because the season that you have entered, you have never been there.
Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu majira ambayo umeingia haujawahi kuwa pale.
You have been in other Januaries.
Umekuwa na Januari zingine, lakini hii sio Januari nyingine.
But this is not another January. This is a new thing.
Hii ni jambo jipya.
You don't know it.
Haulijui, haujawahi kuwa pale.
You have never been there. It's completely new.
Yaani ni jipya kabisa.
It is a new thing in the life of Joshua.
Yaani ni jambo jipya katika maisha ya Yoshua.
Joshua had never been the leader of the children of Israel.
Yoshua hakuwahi kuwa kiongozi wa wana wa Israeli.
It was Moses.
Ilikuwa ni Musa.
That's why God is saying to Joshua, you must be careful.
Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, lazima umakinike.
Joshua chapter 1 verse 7.
Yoshua 1:7.
Be careful.
Yaani makinika.
To do what?
Kutenda nini?
To obey.
Kutii.
The season that you are in,
Majira ambayo upo ndani,
you must be careful to obey.
lazima umakinike Kutii.
You must be ready to obey.
Lazima uwe tayari kutii.
Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno
Jambo lile ligumu sana
ti kwĩhinga.
Sio kufunga.
Aca.
Hapana.
It is only one thing.
Ni jambo moja tu.
Gũtua matua ma gwathĩka.
Kufanya maamuzi ya kutii.
Because before you obey,
Kwa sababu kabla haujatii,
you already decided.
Tayari ulikuwa umeamua.
Before you obey, number one, you must be ready to decide
Kabla ya kutii, jambo la kwanza, lazima uwe tayari kuamua
that I will obey,
ya kwamba nitatii,
that I will do what the Lord is saying.
Nitafanya kile ambacho Bwana anakisema.
Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno njokere rĩngĩ,
Ile jambo gumu sana, nirudie, Sio kufunga.
ti kwĩhinga. Aca.
Hapana.
If you look at your own life, you will see it.
Ukiangalia maisha yako, Utaona
You have fasted and fasted.
Umefunga na kufunga.
Fasted and fasted.
Ukafunga na kufunga.
Oh yeah. You have fasted and fasted.
Umefunga na kufunga.
All the years.
Miaka yote.
From fasting to fasting.
Kutoka kufunga na kufunga.
From fasting to fasting.
Kufunga hadi kufunga kwingine.
Why then are you in the same place?
Kwa nini basi uko katika mahali pale pale?
Because it is easier to fast
Sababu ni rahisi kufunga
than to make the right decision.
Kuliko kufanya maamuzi yaliyo sawa.
Because you cannot obey
Kwa sababu hauwezi kutii
if you are not able to reach to the place of making a decision.
Kama hauwezi kufika katika nafasi ya kufanya maamuzi.
Njuge na Gĩkũyũ.
Nirudie kwa Kikuyu.
Ndũngĩhota gwathĩka
Hauwezi kutii
angĩkorwo ndũrahota gũtua matua ma gwathĩka.
Kama unashindwa kufanya maamuzi ya kutii.
It is the decision that comes first.
Ni maamuzi huja kwanza.
So God is telling Joshua,
Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua,
be careful
umakinike kutii
to obey the laws
sheria
that my servant Moses
ambazo Musa mtumishi wangu
gave to you.
Aliyokuamuru.
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
We will continue from there
Tutaendelea kutoka pale
because we are praying.
maana tunaomba.
This is our month of prayer.
Huu ni mwezi wetu wa maombi.
And from tomorrow lunch hour,
Na kutoka kesho ibada ya mchana,
we are having Bishop Leonard Karanja of Deliverance Church.
Tutakuwa na Askofu Leonard Karanja wa Deliverance Church.
He'll be ministering this week here.
Atakuwa na hudumu wiki hii hapa.
Yes, you fast
Unafunga siku 21.
21 days. Yes, you fast
Ndiyo, unafunga
40 days.
siku 40.
But when you come to the place of making decision,
Lakini unapofika nafasi ya kufanya maamuzi,
that is where we are defeated.
hapo ndipo tunashindwa.
We fear.
Tunaogopa.
We are afraid.
Tunahofia.
If I make this decision, is it going to work?
Nitakapofanya maamuzi haya, je, itatenda kazi?
If I make this decision, what will happen?
Nikifanya maamuzi haya, ni nini kitafanyika?
If I make this decision, will I fail?
Nikifanya maamuzi haya, je, nitashindwa?
If I make this decision, what will people say?
Nikifanya haya maamuzi, ni watu watasemaje?
Be careful
Makinika
to obey.
Kutii.
Joshua For the success of the children of Israel,
Yoshua Ili kunawiri ama kufanikiwa kwa wana wa Israeli,
for them to reach to the promised land,
ili wafike katika nchi ya ahadi,
you must be strong.
lazima uwe hodari,
You must be courageous.
lazima uwe mjasiri,
You must also be very careful.
lazima pia umakinike sana.
Number 4, you must be obedient.
Jambo la nne, lazima uwe mtiifu.
Then the Lord continues to say to Joshua, you must meditate.
Bwana anaendelea kusema kwa Yoshua, lazima utafakari. Asante.
You must not turn to the right or to the left.
Usigeuke kushoto wala kulia.
What does that tell you?
Hivyo ni kusemaje?
5. Right. Number 5.
Andika jambo la tano,
You must be focused.
lazima uwe uko na mtazamo.
You see, some of us, we are never focused.
Wengine wetu hatunaga mtazamo.
Andũ magwĩta marorete na gũkũ Gĩthũrai ũkamoima thutha.
Watu wakikuita wakiangalia huku, wakikuita wakiangalia Kisumu unawafuata.
Magwĩta ningĩ marorete na gũkũ Gĩthumo ũkamoima thutha. Nĩ wacio ningĩ marona kũrĩa Rũndua ningĩ nĩ ũmaimire thutha.
Ndio hao sasa wameenda Lodwar, umewafuata.
Nĩ wacio ningĩ marorete Mwĩhoko ningĩ nĩ ũmaimire thutha.
Ndio hao wameenda Mwihoko, umewafuata.
Joshua, you must not turn right or to the left.
Yoshua, usigeuke kushoto wala kulia.
You must be a man of focus.
Lazima uwe mtu wa mtazamo.
You must be a man of a focus.
Lazima uwe mtu wa mtazamo.
Since Mount Horeb was opened,
Tangia mlima Horebu ufunguliwe,
there are so many things
kuna mambo mengi sana
that came on the way
ambayo yalikuja njiani
that would have made me
ambayo ingenifanya
to turn right or left.
nigeuke kushoto ama kuume.
People who do not focus,
Watu ambao hawanaga mtazamo
they don't become.
hawafanyikagi.
It is because of that focus
Ni kwa sababu ya huo mtazamo
that we have Mount Horeb in Mombasa,
ndio maana tuna Mount Horeb Mombasa, tuna Mount Horeb Malindi, tuna Mount Horeb Narok, tuna Mount Horeb Mwingi, tuna Mount Horeb Uganda,
that we have Mount Horeb in Malindi, that we have Mount Horeb in Narok, that we have Mount Horeb in Mwingi, that we have Mount Horeb in Uganda, that we have Mount Horeb in Sierra Leone.
tuna Mount Horeb Sierra Leone.
And somebody wrote a message the other day,
Na mtu akaandika ujumbe siku nyingine
and he was insulting me.
na akawa ananitusi
That apostle, you are doing nothing.
ya kwamba mtume, hakuna kitu nafanya,
You don't know how to train anybody.
haujui jinsi ya kumfunza yoyote.
I said you are a fool.
Nikamwambia wewe ni mpumbavu.
I didn't write back, but I looked at the message and I said to myself, I wish you are the apostle.
Sikuandika, lakini nikaangalia ule ujumbe nikajiambia, yani natamani ungelikuwa mtume,
I wish you were there
natamani ungelikuwa
and having opened a Mount Horeb in Mombasa.
ukiwa umefungua, nimefungua mlima
And you would taste how the ministry tasted in Mombasa. And you would be in Mwingi.
na ungekuwa Mwingi,
And you would have tasted the ministry in Mwingi.
na ungeonja ile huduma pale Mwingi,
And you would have opened a prayer center in Uganda.
na ungefungua mlima Horebu Uganda, na pia ungeonja kile ambacho kinagharimu kuenda taifa lingine na kuanza huduma.
And you would have tasted what it costs to go to another nation and start a ministry. And I looked at the message and I said to God, why did you let this fool write this message?
Nikaangalia ule ujumbe, nikaambia Mungu, kwa nini ulimruhusu huyu mpumbavu aandike ujumbe huu?
It's just a fool.
Yaani ni mpumbavu tu.
Men of focus.
Watu wa mtazamo
Don't turn right.
wageukagi kushoto, wageuki kulia.
Don't turn left. Be focused.
Kuwa na mtazamo.
There are so many things that will take you to the right.
Ni mambo mengi yatakupeleka kulia.
There are so many boyfriends that will take you to the left.
Wapenzi wa kiume watakupeleka kushoto, mabinti wengi watakupeleka kulia.
There are so many girls that will take you to the right. There are so many people.
Yaani watu wengi,
Some even pretending to come to help you.
wengine hata watajifanya wanakuja kusaidia, watakupeleka kulia.
They'll take you to the right. Joshua, don't turn to the right.
Yoshua, usigeuke kulia wala kushoto.
Don't turn to the left. Then he says to Joshua,
Akamwambia Yoshua,
Meditate on this word.
Tafakari hili neno.
In other words, if you're going to be successful,
Kwa maneno mengine, kama utafanikiwa,
focus on my word.
kuwa na mtazamo kwa neno langu.
That law that you are given,
Sheria ambayo umepewa,
that book that you carry called the Bible,
hicho kitabu umebeba kinaitwa Biblia.
Meditate on it day and night.
Tafakari usiku na mchana.
That is to tell you, number 6 or 7, if you're going to make this year,
Hivyo ni kukwambia jambo la 6 au 7, kama
you must be persistent. You must be persistent.
lazima uwe na ule mwendelezo.
You must be persistent.
Lazima uwe na kuendeleza.
Not doing it one day.
Sio kufanya siku moja.
Not doing it one week.
Sio kufanya wiki moja.
Not doing it January.
Sio kufanya Januari.
But you must persist.
Lakini lazima uendeleze.
You must persist.
Lazima uendeleze.
You must persist.
Lazima uendeleze.
I want you to come out of your chair.
Nataka utoke kwa kiti chako.
Even if you have not gotten all the lists.
Hata kama haujapata yote, labda umepata moja.
Maybe you have gotten one. Would you go somewhere and now just kneel down?
Unaweza toka kwa kiti chako uende mahali na upige magoti.
Because if you're going to succeed this year,
Maana iwapo utafaulu mwaka huu,
you must do those things.
lazima ufanye hayo mambo.
The Lord said to Joshua, you must be strong.
Mungu akamwambia Yoshua, lazima uwe hodari.
You must be courageous.
Lazima uwe mjasiri.
You must be very careful.
Lazima umakinike sana.
Any other time you were not careful.
Wakati huo mwingine haukuwa umemakinika.
Any other time you are just doing things.
Wakati huo mwingine haukuwa unafanya tu.
Any other time you are just talking anything.
Wakati huo mwingine ulikuwa unaongea tu chochote.
Any other time you are just behaving anyway.
Wakati huo mwingine ulikuwa tu na tabia tu.
But this time round, Joshua, you are in a new season.
Lakini wakati huu Yoshua, upo katika majira mapya.
And fighters are people who are strong.
Na wapiganaji ni watu ambao wana nguvu.
Fighters are courageous.
Wapiganaji wana ujasiri.
Fighters are careful.
Wapiganaji yani wamemakinika.
They follow instructions.
Wanafuata maelekezo.
They listen to the instructions.
Wanasikiza maelekezo.
The people who go to fight, they listen to the instructions.
Watu ambao huenda kupigana wanasikiza maelekezo.
They listen to the commanders.
Wanasikiza makomanda.
We have a commander.
Tuko na komanda.
We have a commander.
Tuko na komanda.
And his name is the Holy Spirit.
Na jina lake ni Roho Mtakatifu.
His name is the Holy Spirit.
Jina lake ni Roho Mtakatifu.
We have a commander.
Tuko na komanda.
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 We have a commander called the Holy Spirit.
Tuko na komanda. Anaitwa Roho Mtakatifu.
Somebody cry to God.
Mtu amlilie Bwana.
Somebody cry to God.
Mtu amlilie Bwana.
Somebody cry to God.
Mtu amlilie Bwana.
Help me to be strong. Help me to be courageous.
Nisaidie niwe na ujasiri. Nisaidie niwe na ujasiri.
Help me to be strong.
Nisaidie niwe hodari.
Help me to be obedient.
Nisaidie niwe mtiifu.
Any other time I have not been obeying.
Wakati mwingine sijakuwa nikitii.
Any other time